Umekubali kufuata masharti yangu, si ndio? Si ndio? Haya. Sharti yangu ni moja tu. Sharti yangu ni moja tu. Sawa? Inatakiwa utembee na kaka yangu.
Mimi siwezi kutembea na kakaangu. Kumbukeni nani kakaangu? Naombeni mnipunguzie shati. Hilo shati ni gumu sana, mimi kwangu itaniwia ugumu. Naombeni mnipunguzie hilo shati.
Wewe unataka mali? Unataka hizi mali umiliki? Unataka pesa zote zimiliki? Haya basi, naomba unisikilize tena. Inatakiwa utembee na kaka yangu. Na singinevyo na vinginevyo, narudia tena, vinginevyo utakufa kifo kimoja kibaya sana.
Siko tayari kufa.
Eh?
Siko tayari kufa.
Inatakiwa ufanye hilo jambo ndani ya siku 40. Unanielewa? Inatakiwa ufanye hilo jambo ndani ya siku 40. Toka!
Welini, unafanya nini? Unafanya nini huko? Toka lini mpaka leo kwa siku ya pili? Toka. Toka.
Silivia.
Wewe mimi ni mdogo wangu, alafu nakupenda sana tena sana. Wakati mwingine sifurahii kukuona ukiwa katika hali ya mawazo na nini hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo unavyo, sikuoni ukiwa katika hali ya kawaida. Badala yake umekuwa mtu mwenye mawazo, unalia pasipokuwa na sababu za kimsingi. Wakati mwingine unanirudisha mbali sana. Nakumbuka vitu ambavyo alikuwa anavifanya marehemu mama ndivyo hivi hivi ambavyo unavifanya wewe. Sasa mpaka unanitia mashaka, unajua? Sasa nataka nijue nini shida, nini tatizo.
Kabla sijakujibu hilo swali Kali, naomba nikuulize swali lingine. Hivi kwa mfano mtu amefiwa na wazazi wake, anakuwa na furaha?
Obvious huwezi kufurahi kwa sababu kwanza yule ni mzazi, alafu mzazi anaumwa, unajua. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba na vitu viwili. Tunakosea lakini pia tunasahau. Mtu anapokosea akajua kosa lake, ni wajibu wetu sisi kuweza kumsamehe. Lakini pale anaposahau ni wajibu wetu pia sisi kuweza kumkumbusha. Light kama kungelikuwa hakuna msamaha, amini hakuna kusahau, sidhani kama kuna mtu ambaye ameshafiwa na baba yake au mama yake angeweza kulandalanda mtaani akawa yuko katika situation ya kawaida.
Kweli maneno Lakini mimi siko tayari kuona namsahau mama halafu tunapoteza mali zote hizi mbili. Siko tayari kuona magari ambayo tunamiliki sasa hivi anamiliki mtu mwingine. Labda nikwambie kwamba kakaangu ndio sababu ambayo tusababisha sisi hizi mali tunazo. Tumsome kakaangu.
Subiri basi. Sogea huko. Sogea. Wewe ujasiri umepata wapi kwanza kuniingia katika maungo yangu mdogo wangu? Tunaanza kukoseana heshima. Unaanza kunikosea adabu. Silvia, umepata ujasiri gani kuweza kuzungumza maneno kama hayo kwangu? Unaweuka? Unachanganyikiwa mdogo wangu? Unapata ukichaa? Shida yako nini? Tatizo lako nini mdogo wangu?
Karibu nisikilize kaka. Kwanza hata hapa haina haja ya kusema hilo kaka. Naweza nikatumia kitu.
Unasemaje? Unanikosea heshima? Unanikosea mimi heshima? Mwenda wazimu wewe. Unasahau kwamba mimi ni nani? Silvia, mimi sio saizi yako, unanielewa? Mimi ni kaka yako, alafu sio kusingiziwa. Mimi ni ndugu yako wa damu, mwenda wazimu wewe. Unaniletea mimi maswala ya kipumbavu, unaniletea mimi ujinga. Wewe mtoto, usiniletee uchizi, unanielewa?
Mimi najua hujui nini namaanisha. Kitu ambacho nakwambia hapa unaweza kukiona hakina umuhimu kwa upande wako. Ila kwangu mimi kina umuhimu. Naomba tufanye hivi. Mbona kitu kidogo?
Wewe. Mimi sio chizi, nitakunyoosha. Shwaini wewe. Unaniletea mimi upumbavu, mimi nazungumza nawe unaniletea mimi ujinga. Tena ukome, shenzi wewe. Ah. Silvia. Unanikosea, unanikosea, unanikosea. Ni kaka yako.
Wewe jihangaisha tu kupiga piga mikelele ila mpaka nitahakikisha kwamba unaingia kwenye kinyago zako.
Ah. Silvia, una nini?
Baby, kwani vipi?
Okay, I'm so sorry. Sikiza kwa. Karibu.
Huko poa, alafu unamsema Silvia. Silvia akafanyaje huko ndani? Mbona sikuelewi?
Ndio.
Uko poa wakati unaonekana kabisa uko poa.
Nimechanganyikiwa.
Ndio.
Okay, sawa, ingia ndani.
Kwa hiyo unashindwa kuniambia mimi.
Ingia ndani. Jimmy. Kiukweli mimi ndo nakuwa sasa hivi nipo na matatizo ambayo kiukweli ni magumu. Kiasi kwamba yaani nashindwa kuelewa nini kinachotokea katika maisha yangu. Ukizingatia mdogo wangu naye sasa hivi amekuwa kama mwanamke. Maanake kuna iko chumba anapoingia huyu ndugu yangu anapotoka, yaani unasahau kama huyu ni binadamu ambaye ni wa kawaida. Yaani anakuwa ni mtu mmoja ambaye ana sweat, jasho linamtoka, anaweza akazungumza maneno hapo. Sawa, yaani na mbele akapeleka nyuma na nyuma akapeleka mbele. Yaani ni mtihani.
Unajua unanishangaza kitu kimoja. Kwanza nimekuuliza tu swali kabla ya yote. Unataka kuniambia Silvia hili swali lilikuwa linatokea tangia hapo nyuma au?
Hili swala limekuja tu mara baada ya marehemu mama kuweza kufariki. Wakati amefariki nakumbuka ndo Silvia nikamwona naye anaanza kuingia katika kile chumba. Lakini hali ambayo namuona nayo Silvia before ndo nilikuwa namuona nayo mama pindi anapotoka katika kile chumba.
Mimi bwana Labda nikushauri kitu kimoja. Maana tusizunguke sana, lazima tujue mwafaka tunafikia wapi. Hapa la msingi bwana, mimi ninachokushauri ni kufanya michakato yoyote ili kujua mle ndani kitu gani ambacho kipo. Kwa sababu mimi naamini kabisa Silvia hawezi kuzidi ujanja, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kaka yake, wewe ndio mkubwa. Tukwambia Silvia anaweza kuzidi wewe ujanja. Umeona? Kwa hiyo lazima hapa ufight tu ujue kwamba ni kitu gani ambacho kinachomsumbua yule mtoto ndani. Kwa nini anapoingia na anapotoka anakuwa tofauti? Kuna nini mle ndani? Eh? Kuna gym mle ya kusema labda mtu akiingia na ananywa vyuma labda anapata jasho au kuna andaki mle? Kwa hiyo mimi lazima utumie ujanja wote ili ujue ndugu yangu. Zaidi ya hapo bwana hatuwezi kupata jibu lolote. Mimi ushauri wangu bwana ndio huo. Mimi ndio ushauri wangu.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Kikubwa mimi ni kuweza kujua tu mule ndani kuna kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi mimi nitafanya nitakavyoweza kufanya.
Yeah.
Nitajitahidi, nitachukua jitihada zote ili mradi tu niweze kujua mule ndani kuna nini.
Yeah. Hapo sawa.
Mwenyewe napenda maisha mazuri, lakini masharti ambayo umenipa masharti magumu. Siwezi kulala na kakaangu, naombeni mnibadilishie shati. Hilo shati kwangu limekuwa gumu, kwangu limekuwa gumu, naombeni mnisaidie.
Binti, sharti lilokuwepo ili ubakishe mali zako na mali za mama yako. Hata mama yako alikaza roho yake, na ndio maana nimezikuta hizi mali. Sawa? Mali zipo katika mbegu ya kiume ambayo ni kaka yako. Ukishatembea na kaka yako, mali zinabaki na zinaongezeka zaidi. Sawa?
Kweli najua hizi mali zipo kwenye mbegu za kakaangu, lakini mimi natamani kuwa tajiri, ndio. Natamani magari yote niendeshe mimi, natamani mali zote nibaki nazo mimi, lakini naombeni mnipe sharti lingine. Sharti la kulala na kakaangu ni sharti gumu sana. Sasa mmenibebesha mzigo wa dhambi, naombeni mnisaidie. Ukiangalia mimi umri wangu bado mdogo, naombeni mnibadilishie hilo sharti, kwangu itakuwa gumu.
Ukubali kufa? Hiyo ndio sharti la pili. Masharti mawili: kutembea na kaka yako au kukubali kufa. Sawa? Sawa?
Sawa, mimi niko tayari, niko tayari.
Pole. Kuna vitu ambavyo mimi binafsi huwa vinanishangaza sana. Na sijajua kwa sababu gani unaamua kuficha ficha mambo. Lakini kikubwa tu labda mimi nikwambie, hata mimi binafsi natamani sana kuingia katika hiki chumba. Na lengo langu ni kutaka kujua kuna kitu gani hasa ambacho kinafichwa. Kuna kitu gani hasa ambacho kinafanya watu wanapotoka katika hiki chumba wanakuwa wamechoka kwa aina kama ambavyo
Unatamani kuingia kwenye hiki chumba? Natamani?
Yeah.
Hata mimi pia natamani siku moja niingie kwenye hiki chumba ili uone jinsi gani ninavyoteseka na mizigo ambayo ameniachia marehemu mama.
Hivi mwanamke una nini labda? Wewe kinyang'anizi, si ndio eh? Umeambiwa kakaangu ndo ameshika ufunguo wa peponi ili wewe unamnyang'ania tu eh? Kila siku naongea neno moja kwamba humu ndani sitaki kukuona. Sitaki kuona fito zako zinakuja humu ndani. Lakini ndio kwanza jinsi gani unadharau, una kiburi. Unaleta ugoko wako humu ndani, si ndio? Kama maone nyumba naongea leo mara ya kwanza na mara ya mwisho. Sitaki kuona fito zako unaleta humu ndani. Unatoa goko wako huko pie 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 mpaka hapa unaingia ndani. Yaani kama nyumba ya babako unajiachia kwenye sofa. Utasema umeandikishwa wewe hizi sofa.
Silvia, hivi kwa nini unakuwa hivi wewe? Eh? Kwa nini unapenda kuniingilia katika maamuzi yangu?
Naongea na mbwa, siongei na mwenye mbwa. Samahani, tusiingiliane kwenye majukumu ya kazi, sawa?
Kumbuka mimi ni nani kwako. Unanielewa? Mimi ni kaka yako. Unapaswa uwe na heshima na mimi. Sasa usione kwamba labda nakuchekea kwa hisi kama mimi labda nakuogopa au ni vipi. Silvia, nakwambia kweli nitakuja nitakupiga. Nitakupiga Silvia, uje unililie mimi mwezi mzima hapa. Tusitaniane.
Kwa nini vipi? Kuna kinachokuhusu hapa? Au kinakoma kufukuza umalaya wako humu ndani, si ndio? We dada, humu ndani nisikukute na nisikuone kuanzia leo. Na utakapokanyaga unyayo wako humu ndani, ilo wigi na tena litakuwa halali yangu. Naondoka, nikirudi nisikukute.
Mtoto anakuwa na nini? Unajua nashindwa kumuelewa sasa, unajua anakuwa kama amechanganyikiwa.
Yaani mpaka ndo kama hivyo nilivyokuambia, yaani mimi sielewi humu ndani kuna kitu kinanichanganya. Hadi sasa hivi nikikaa nikitafakari sipati bado jawabu. Yaani tangu afe mama humu ndani, naona vitu vya ajabu ajabu sielewi tena, hususan kwa Silvia ndo vimezidi. Ni kweli kabisa mimi namuona Silvia akiingia katika kile chumba. Sio mara moja wala sio mara mbili. Na huwa akiingia akitoka, yani anamwagika jasho na anakuwa amechoka.
Sasa kwa kitu ambacho mimi nataka kujua, kwa mfano anapoingia katika kile chumba, unafikiri kuna nini ambacho anaenda kukifanya? Kuna kitu gani ambacho anafanya kwa mfano?
Yaani mimi mwenyewe ndo sijui, na ndio maana nakwambia najaribu kudadisi hadi sasa hivi sifahamu. Na hapo awali nilikuwa namuona mama alikuwa akiingia. Lakini sasa hivi tangu kufariki kwa mama namuona Silvia ndo akiingia katika kile chumba.
Sasa fanya jambo moja, naomba unisaidie katika hili. Nataka tujue kwanza mule ndani waga anaenda kufanya. Lakini ninachohitaji ni wewe kuweza kumfuatilia hatua kwa hatua. Yaani umfuatilie kweli. Kila hatua anaopiga naomba ufuatilie. Sawa? Na kama kutakuwa kuna taarifa yoyote au kitu chochote umekiona ambacho labda kinakuletea mashaka na nini, naomba unitaarifu. Lakini na mimi pia nitajitahidi kadri uwezo wangu kufuatilia hili swala yani kwa hatua kwa hatua. Sawa? Ili tujue mwisho wake ni nini. Unaelewa?
Lazima kutakuwa kuna namna.
Endelea na shughuli zako.
Kama ingelikuwa ni salamu, ungeshiba tokea unatoka kwenu. Kimekuleta nini hapa?
Kwani umepatwa na nini Silvia?
Wewe hayo hayakuhusu. Hapa kimekuleta nini? Unajua mwanamke anakuchukia sana. Nakuchukia kuliko unavyodhania. Unajua wewe ndio sababu ambaye unafanya mambo yangu mimi hayaendi kwa ajili yako, si ndio? Kitu chenyewe cha katikati kinafanya mambo yangu mimi hayaendi, si ndio?
Mimi Silvia
Labda nikwambie kitu kimoja.
Katika hii nyumba wewe nakuona kama shetani mwenye vichwa saba na kuchukia kuliko unavyodhania Lili. Naomba utoke. Toka, usinijazie nzi humu ndani. Lili nimesema toka.
Unataka na nini?
Toka toka. Unataka kuniletea mambo yako shubari shubari hapa. Nimepata nini? Nimepata nini? Wewe mtoto wangu mimi hayaendi alafu unaniletea habari zako hapa. Ah.
Nataka uniambie kitu gani ambacho kimekupelekea wewe mpaka umfukuze Lili mdogo? Kwa kosa gani kubwa na baya ambalo umekufanyia yule mwanamke? Kitu gani kibaya na kiovu ambacho umekifanya Lili? Kosa lake liko wapi mdogo wangu? Mbona unanikosea kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kunikosea, maana yake nini? Shida iko wapi? Tatizo lake ni nini? Eh?
Siku zote mtu anapoongea ukweli huwa haaminiki. Ila anapoongea uongo watu wanamuelewa na kumwamini pia. Labda nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke wako mimi simpendi. Yaani simpendi, namchukia na sitaki kumuona kwenye hii nyumba. Maana yule mwanamke wako wewe ndo anafanya mpaka mimi mambo yangu yasiende. Ananifelishia mambo yangu hayaendi kwa sababu yake yeye. Pia mimi ninapomuona yeye humu ndani mimi najisikia wivu.
Unasemaje Silivia? Silivia, umekuwa mwehu. Umekuwa huna akili siku hizi ndugu yangu. Wewe unaanzaje kusikia wivu kwa wifi yako? Kwa mwanamke wa kaka yako? Unaanzaje kusikia wivu? Silivia, nina wasiwasi na kule na iko chumba ambacho mnaingiaga nyinyi. Nina wasiwasi nacho. Na kifupi tu nataka na mimi nikaingie nione kuna nini kule. Kwa sababu haiwezekani kila mtu anaingia kule akitoka kuwa anakuwa karukwa na akili, amekuwa punguani, chizi sio chizi, taila sio taila. Sio akili zako mdogo wangu. Nataka nikaingie katika iko chumba nijue kuna nini, kuna tatizo gani.
Kwa hiyo naye unataka kupunguani, si ndio?
Potelea mbali. Potelea mbali. Hata kesho, hata sasa hivi niko tayari niende nikajue.
Unataka kuingia kwenye kile chumba, si ndio? Sawa, utaingia kwenye hicho chumba. Lakini kabla hujaingia kwenye hicho chumba, kwanza ulale na mimi usiku mzima kimapenzi. Hapo ndo utakapokuja kugundua kwamba kwenye kile chumba kuna siri gani.
Semaje wewe? Mtoto analana huyu. Silivia, mama yangu mzazi, nakwambia wewe unalana. Sio akili zako. Umelaaniwa mtoto wewe. Wewe unaniambiaje maneno kama hayo? Mimi kakako unaniambiaje vitu kama hivyo? Silivia, unanikosea heshima. Haki ya Mungu nakwambia wewe unalaana, umelogwa. Sio akili zako hizo. Huwezi mimi kuniambia vitu kama hivyo. Mimi ni kaka yako, mimi ndugu yako ya damu. Mwenda wazimu wewe. Shwaini. Kunguni wewe. Una nini? Una kichaa? Kaa huko unapozungumza na mimi basi kuwa na adabu basi. Kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi wewe? Eh?
Sasa kuna mtoto mdogo. Mimi vitu vingine mpaka kumshani.
Silivia, nitakupiga kweli mshenzi wewe. Silivia, una kitu gani wewe? Mara ngapi nakuonya? Una tabia gani? Umezitia tabia gani ndugu yangu? Sikia. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kumbuka mimi ni nani kwako. Kila siku nakwambia, mbona hutaki kunielewa? Eh? Tena leo nitaongea kwa mara ya mwisho. Nitakuja nitakupiga kweli kwenda wazimu. Tena mwanzo na mwisho. Shenzi style.
Yaani mtu la zake mwenyewe, starehe zake mwenyewe.
Yaani utasema mimi ndo labda nitaanguka peke yangu au
Yaani katika siku ambazo yule mtoto kanikosea adabu, kiukweli ya safari ananikosea adabu. Yaani imefikia stage ndugu yangu, ile nyumba naiona chungu sasa. Mdogo wangu wa damu, baba mmoja mama mmoja, wa kunitamkia mimi maneno ya ajabu, kunitaka mimi kimapenzi. Hii ni laana hii, dunia simeshafika mwisho sasa. Maana sasa unafikiri tutasemaje? Yule ndugu yangu wa damu, baba mmoja mama mmoja, wa kunitaka mimi kimapenzi. Dunia ishavaa sketi kaka. Juu inatoka chini inatoka. Yaani kuvaa garanti haieleweki.
Yaani hapo ndugu yangu ndo anazidi kunivuruga kwa sababu yaani kaangalia matukio ya nyuma ilivyokuja mpaka sasa hivi anakuja nafikia hapo, mara sina ananiambia naingia chumbani, akitoka sina jasho, sina vitu gani. Mimi ndio nikakuuliza mwanzo. Huyu mtoto kwani mle ndani anapiga gym? Na anakuja anafikia kabisa anakutamani kaka yake wa damu. Baba mmoja, mama mmoja anakutamani. Ndugu yangu leo bwana, haijamii sija kuona. Kweli dunia imeisha.
Unajua kuna kitu kimoja lazima ufahamu. Mara ya kwanza alipokuwa ananifuata nikahisi labda mdogo wangu amekingiuka. Nikasema ngoja tu nimwache, labda ameshindwa kutofautisha baina ya kaka na mpenzi. Nikamwacha. Mara ya pili tena akaja tena akaja, mdogo wangu labda anapagawa, labda kuna vitu ambavyo vinamsumbua katika kichwa chake. Mara ya tatu, ya nne mpaka ya tano sikadhamiria huyo. Sasa mimi kweli leo hii niende nitembee na mdogo wangu, sina kuwa nimemkosea heshima yeye? Sina mimi heshima yangu inakuwa imeshuka. Nimemkosea heshima mama yangu, nimeikosea heshima familia yangu pia. Hivi kweli kweli ndio binadamu sisi tunavyokuwa tunatakiwa tuishi hivi? Imefikia stage kaka, hata kurudi nyumbani. Yaani mimi kwangu sasa hivi naona ni mtihani mkubwa mno. Yaani ni mtihani mkubwa.
Bwana ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sababu hapa kisu kishagonga mtu. Bora tuwahi tatizo kabla halijazua tatizo. Unajua tunaweza tukawa tunadharau, tunachukulia kawaida, tunaongea alafu kwa tunachukulia kawaida, ukakuta mtoto ndo labda ndo anaanza kuwa uchizi unajua. Yaani serious unaweza mtoto ndo anaanza uchizi, mwisho wa siku unatoka hapo na mkuta mtoto maana ana kiboxer anasidilia ukashangaa. Si utazimia ndugu yangu. Kuna kuta tatizo hapa mtoto labda ndo anaanza, kama ameshaanza kukutamani wewe, sio ajabu wewe ukamkuta hata ana kiboxer anasidilia pale amevua nguo. Maana haya yanatokea wapi? Kaka yake akakutamani kuvua nguo tu akamuona yeye anaona haya gani? Kwa hapo bora tumwai tupeleke hospitali kabla alijazua tatizo jingine. Nakwambia ndugu yangu, kabla alijazua tatizo jingine tumwaishe kwanza tumpeleke hospitali. Amini nakwambia.
Kwa kweli nimekuja. Nimekuja, naombeni mnisaidie. Kazi mlionipa, kazi ni ngumu sana kwangu, nashindwa kuifanya peke yangu. Naombeni hata mnisaidie kitu cha kumchochea yule mtu apate kukubaliana na hili tatizo. Naombeni mnisaidie ni jinsi gani naweza nikatatua hili tatizo. Mtu yenyewe kila ukimpata anazunguka huku, anazunguka huku, anazunguka huku. Naombeni mnisaidie, naombeni hata mbinu nyingine ya kufanya, lakini hii imenishinda.
Hakuna msaada wote wa kusaidia zaidi ya huo. Narudia tena, hakuna msaada wote wa kusaidia zaidi ya huo. Na unakumbuka siku zimebaki chache. Tunakumbuka siku ni chache za watu. Kwa msaada wetu kusaidia wewe ni kwenda kukabili na hili swala ambalo tunakwambia, sawa? Msaada mwingine ambao tunakusaidia labda ufe. Unakubali kufa? Sawa?
Sana.
Nenda.
Mimi sipo kama wewe unavyonifikiria vile. Ukiona mimi nazungumza kitu basi ujue kina maana. Labda nikufungue macho kitu ambacho wewe haukijui. Hizi mali ambazo unaona wewe unajiachia nazo mpaka unafikia tu unalala hapo kwenye hicho kitu. Hizi mali zimetokea kwenye ushirikina. Mama kabla hajafa mimi alishanithibitishia hili kwamba hizi mali zimekuja hapa kishirikina. Hizi mali ni za kishirikina. Muda wowote, saa wote zinaweza zikapotea. Kwa nini sasa tunakaa kugombezana kitu kidogo tu? Hakuna njia nyingine ya kufanya ili hizi mali zisipotee. Kwa nini usikubali kufanya mapenzi na mimi kwa usiku mmoja tu? Kwani utaharibika wapi?
Janja yako. Kwa leo umeamua kuja na swaga nyingine. Ili mradi tu kumteka akili kaka yako. Kumfumbaza akili kaka yako ili mradi akubaliane na ujinga ambao unaokuja, sio?
Mimi sio mwenda wala sio mwendawazimu. Mimi na akili zangu timamu. Ukiona nafanya kitu basi nakimaanishe. Tunakuwa kila siku tunapigishana kelele kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa nini usikubali tukafanye tu mapenzi ili kila mtu akaendelea na maisha zake zingine? Mbona mimi nimekubali kujitolea, kwa nini wewe unakataa?
Sikia kitu kimoja mtoto wangu, nikwambie. Unajua muda mwingine tunapotoshwa sana na miili ambayo tuko nayo. Kwa sababu tu mwili una tamaa, ndio maana tunajikuta tunaingia katika vitu ambavyo sivyo. Ni labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe mimi ni damu yangu. Wewe mimi ni mdogo wangu, dada yangu. Tumezaliwa mwili tu. Wewe kwangu ni haramu. Na usije hata siku moja ukafikiria ama ukategemea kwamba mimi nitakuja kufanya kitu kama hicho. Never and ever. Haiwezi kutokea. Samahani.
Sina njia nyingine ya kufanya. Ila ni lazima hicho kitu ambacho mimi nataka kitafanyika.
Ndugu yangu, shika kwanza.
Kwa ndugu yangu ndo kama hivyo. Unajua katika kumsikiliza sana, mwisho wa siku ndo anakuja ananiambia, oh, mimi kaka nafanya hivi, si kana kwamba mimi mwenyewe napenda, mimi mwenyewe sihitaji, lakini nafanya hivyo kwa sababu ya mali. Hivi mali zote unazoziona hapa za marehemu mama kabla hajafa aliniambia alizipata katika njia za kishirikina. Kwa hiyo ili mali hizi ziendelee kuweza kudumu, sisi tuweze kuziendeleza, ni lazima mimi na wewe tutembee japo kwa usiku mmoja. Nikamwangalia, nikataka nimuoshe kwanza kibao, kwa sababu nikaona kwamba ni mtu ambaye ananikosea. Umeona? Yaani nilimwangalia nikamwambia, huyu mtoto ananichukuliaje mimi? Yaani huo upumbavu ndo anakuja ananiambia mimi kweli? Yaani sasa hivi ndugu yangu pengine sijui ungekuja kunitoa polisi, sijui ni vipi, yani sijui, yaani ingekuwa na kesi ya mauaji. Yaani ningemua kwa mikono yangu yule mdogo. Amini nakwambia. Kanitibua.
Nisikize hiki kitu kimoja. Unajua kila kitu lazima utumie akili. Afu kila sehemu lazima ufikirie kwamba hapa hapo mdogo wangu alipofikia ni wapi. Mimi sioni tatizo Silvia sehemu ambayo alifikia. Kabisa. Kama Silvia anafanya vitu kwa malengo, ana uhakika kwamba anafanya hichi ili kutoboa hiki. Mimi sioni hata ajabu. Kabisa. Yaani kwa kweli mimi sioni ajabu.
Mimi sijaelewa nini maana yako, nini pointi yako.
Yaani namaanisha hivi. Yaani ningekuwa mimi labda ndo Lee, Silvia ndo mdogo wangu. Kama anafanya kitu kwa malengo na siku moja, kwa kweli mimi hata sasa hivi namweka. Nakwambia kabisa namweka. Kwa sababu gani? Lazima ujue ufikirie kitu. Yule mtoto alipoanzia hivi hivi, afu ukiangalia kwamba yani kuna matukio fulani ambayo alikuwa anafanya yule mtoto, unajua?
Tukawa tunajadili sana majibu hatuyapati. Kama amefikia hapo na malengo yake ni nini na ameshakushauri, alafu unakataa, unategemea ni nini? Siku hizi ndugu yangu mwendo ni shortcut. Hakuna ambaye anayekubali tatoke hapa azunguke huko na kati shortcut ni hapa. Sawa, hata huyo matajiri unaona sasa hivi mwendo wa shortcut.
Sikiza Jimmy, nikwambie. Katika maisha yangu wewe umekuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Na umeweza kuweza kunishauri vitu vingi sana vya maana na vya msingi. Lakini hakuna siku ambayo umenishauri upumbavu na ujinga kama leo. Leo ndugu yangu kikweli hata wewe naona sasa hivi kama umeweuka kama chizi. Huwezi kunishauri mimi nitembee na ndugu yangu. Huwezi kunishauri mimi eti niende nifanye mapenzi na mdogo wangu wa damu. Wewe unawazimu hivi, unachukulia jambo dogo.
Sikiza ile kitu kimoja. Mimi si kwamba sina akili, wewe ndio una akili. Kwamba mdogo wako anafanya kitu kwa malengo. Si unaelewa hapo jinsi hali ilivyo. Kwamba hafanyi kitu labda hapa anaweza kufanya kwamba okay nitembee labda nitembee na blaza kwa miaka yote, anafanya kile kitu kwa malengo. Huwezi jua. Umenielewa vizuri? Si unafanya naye mara moja tu. Si unafanya mara moja mambo yatakuwa yanaenda.
Mimi nashukuru kwa ushauri wako mzuri. Mungu akupende.
Asante. Mjinga eh? Anafikiri kwamba eti mali sasa hivi tunaweza ukazipata tu haraka haraka ukazipata tu we shortcut. Yaani sasa hivi mwendo unaenda ni shortcut. Mimi sitaki kuzunguka huko eti sehemu hii hapa nizunguke huko kwa nini? Mimi napita hapa napiga weka faster maisha yanaenda. Subirie tena. Ah. Mimi sinaga hiyo.
Hivi tatizo ni nini? Hivi mbona umekaa yani muda mrefu sana umekaa tu kimya ambao huna majibu ya haraka? Kwa nini? Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila sijakuzoea hivyo. Naona tu muda mrefu unakaa hapa, yani umekuwa mtu mwenye mawazo. Kwa nini?
Kwani stress zangu mimi zinakuhusu?
Na kwa nini siku hizi unagombana na kakako?
Kugombana kakaangu, kugombana kuhusu, kukaa muda mrefu kufikiria, hayo ni mambo yangu mimi na familia yangu, wewe hayakuhusu.
Uko vizuri.
Yaani ndo kama hivyo ndugu yangu, kwa sababu nisikize ile kitu kimoja. Huwezi jua mama yako alifikiria nini akafanya hichi kitu. Sawa? Kwamba kwanza mimi kwanza napenda nimshukuru kwanza mama kwa sababu amepigana kwa ajili ya watoto zake na amepigana kwa ajili ya familia yake yote. Hivyo nikuulize tu kitu kimoja. Laiti ingekuwa mama amelegeza mpaka leo kwamba hajafikiria hicho kitu, nyinyi mngekuwa mnaishi maisha gani? Sasa hivi mnaishi maisha mazuri na kila kitu amewafanyia mama, amepigana kila kitu. Eh? Ameshaambia 1 2 3, mnafika kwenye, kwa nini msimalizie hata hii tatu ili mfanye hili swala liishe? Hatuwezi kila siku tunajadili kitu kimoja lii ndugu yangu. Swala ni moja tu, kusema kwamba huwa mdogo wangu unafanya na ukifanya inazidi mara mbili ile. Kwa kweli bwana ndugu yangu hiyo hiyo bwana hiyo mimi nakulaumu sana tena sana.
Unajua Silvia mimi ni mdogo wangu wa damu. Alafu nampenda. Wakati mwingine nakaa nafikiria nasema, sasa wazee walifikiria nini kuweza kutafuta mali katika njia kama hizi? Kwa sababu njia zenyewe ni ngumu, ni ujinga, ni ujinga. Mimi leo nitoke nitembee na mdogo wangu wa damu. Jamii tu iliyonizunguka lazima watanichukulia mimi vibaya, hawatonielewa. Hawatonielewa kabisa yani. Sasa nashangaa kwa nini wameamua hivi? Yaani ni nonsense, ujinga tena ambao umepitiliza yani.
Sikiza bwana, nini kwambia kitu kimoja. Kwanza mimi unajua hapa mimi na nani kila siku nakushauri, mimi sioni faida yote ambayo naweza nikapata. Mimi nakushauri tu bure. Kwa sababu mimi najua kabisa nakushauri kama ndugu yangu, kama faida utapata wewe, utajiri utafaidika wewe na nyinyi vizazi vingine ambavyo vinavyokuja. Mimi siwezi nikafaidika kitu chochote. Na kama unafanya kitu ndugu yangu kwa ajili ya watu, huwezi kutoboa li. Hebu fanya kitu wewe kama wewe, nafanya kitu kwa ajili ya familia, kulilia familia yako. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu hapa. Yaani kama mimi siwezi nikafanya kitu kwa ajili ya watu. Nishindwe kufanya mambo yangu kwamba najificha. Ananiona. Mimi siwezi kufanya ndugu yangu.
Tena mko wawili tu. Angalia Mungu alivyokuwa ajabu. Mko wawili. Ina maana hata ukimweka anajua nani zaidi yangu mimi? Mimi ndo rafiki yako. Nani atajua? Wewe utakwama kwa ajili ya mdogo wako? Kwamba itika kwa mara moja tu unakwama kwamba ndugu yangu, mdogo wangu bwana, mdogo wangu bwana anayaweza. Anafanyeni kitu kwa malengo, msifanye vitu kwa ajili ya nani eti kwamba eti uko na si nini. Fanyeni kitu kwa malengo ili mtoboe mzidishe pale. Bwana mimi sija kuona mtu ambaye hata eleweki ashauriki kama mimi kwa mimi nishamaliza.
Unajua haya mambo mimi yanazidi sana kunichanganya, alafu kiuhalisia kichwa changu hakiko vizuri. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndio ugumu unaokuja, ugumu unakuja. Sijui nini ambacho nachoweza kuamua. Lakini kiupande wangu ile swala limekaa vibaya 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 mno. Yaani siliwezi kulifanya, siwezi yani. Yaani sijui nizungumzeje, lakini kiuhalisia tu kwamba siwezi. Ila acha mimi nikapumzike kwanza nione ni namna gani ambayo naweza nikatatua hili swala. Mambo yanazidi kuwa mengi afu sio ni chochote ambacho kinachoweza kuendelea zaidi ya kupagawa. Silivia. Silivia, acha upumbavu. Acha ujinga. Mbona umefikia hiyo hatua ndugu yangu? Nakuomba. Naomba iko kisu. Naomba iko kisu. Naomba usifanye kitu cha aina yoyote. Usije ukafanya maamuzi hayo ambayo unataka kuyafanya.
Naomba uniache.
Sikia.
Nimesema naomba uniache.
Naomba iko kisu, please.
Natamani ujue ni kiasi gani maumivu ambayo napata na mizigo ambayo ameniachia marehemu mama. Natamani uone ni kiasi gani nateseka na hii mizigo. Naomba uniache, nimejitolea mimi kufa.
Kumbuka tu kwa kumbuka tu kwa nakuomba. Mimi niko radhi kufanya chochote unachokihitaji wewe. Niko radhi kufanya chochote unachokitaka, lakini sio kufikia hiyo hatua ambayo umefikia wewe. Kwa nini ujiue? Shida nini? Nakuomba, please, niko chini ya miguu yako. Mimi niko radhi kufanya chochote. Nakuomba. Nakuomba. Naomba iko kisu. Naomba. Naomba. Hiki ni kisu mama hiki. Kikiingia kinaingia kweli, kinachoma na kinaua. Nakuomba, naomba iko kisu. Linda, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Siku ya leo kuna jambo ambalo natakiwa lifanyike nyumbani. Kwa hiyo jambo lenyewe linahusu masuala tu ya kifamilia ya hapa na pale. Kwa hiyo si vyema wewe ukawepo leo. Kwa hiyo ni vyema ukaenda nyumbani nikupe tu kama kaofu fulani uende ukapumzike, alafu kesho kutwa wewe uweze kurudi.
Jambo gani hilo?
Ni la kifamilia, kwa hiyo si vyema wewe kuweza kulifahamu au kuweza kulijua, lakini ni kuna vitu waga huwa tunafanya kama familia, hususan tukitoka kufiwa, kuna vitu vya kifamilia zaidi waga tunafanya. Kwa hiyo ni vyema ukaenda nyumbani, alafu Kesho, kesho kutwa wewe unaweza ukarudi ukaendelea na shughuli zako. Sawa.
Sielewa vizuri. Sasa leo tu mimi naenda nyumbani na unajua kabisa mimi naenda nyumbani ni mbali, ni mkoani. Niende tu leo nikarudi kesho. Kweli inaingia akilini?
Lakini si uniambia kuna shangazi yako ambao naye yuko sijui wapi. Yaani si kwa sababu ni swala moja tu fupi. Kwa ni vyema ukaenda tu ukapumzika pale afu ukarudi. Au kama ni ngumu, mimi basi nikukodie hata guest labda ulale ili mradi maisha mengine yaweze kuendelea. Kesho, kesho kutwa uweze kurudi hapa.
Sawa, ila naomba nikuulize maswali mawili kama sio matatu. Hivi kwa nini mtu anapokufa watu wanaagiza matanga baada ya siku 40?
Mimi nafikiri ni vitu ambavyo tumevipokea, tumevikuta, tumepokea na sisi tunaendelea kuviendeleza.
Na kwa nini mtoto anapozaliwa hutolewa nje baada ya siku 40?
Ni mapokeo tu.
Kwa nini watu husema za mwizi ni 40?
Ni mapokeo tu.
Kuna siri gani katika hilo?
Sina hakika na hilo. Lakini kikubwa ni wewe kuweza kwenda alafu ukarudi hiyo siku ambayo umeambiwa.
Nasikitika kuambia, narudia tena kukwambia, umefanikiwa jambo lako, lakini umechelewa, umechelewa, siku zilishapita. Kwa hiyo ninachoamua kukwambia kwamba umepoteza kila kitu, umepoteza mali, umepoteza kila kitu.
Hapana, usifanye hivyo. Kumbukeni kazi ambayo mmenipa ilikuwa ni kazi ngumu sana kwangu. Kazi mmenipa ilikuwa ni kazi ngumu sana kuifanikisha. Ndio maana nikaja mara ya kwanza kuomba msaada kwenu mnisaidie ili nipate kutimiza azma ambayo nilipania kuifanya. Lakini leo hii mnaniambia mali zimepotea. Naombeni mnisamehe, naombeni mrudishe mali zetu.
Mali haziwezi kurudi tena, mali haziwezi kurudi tena. Laiti kwa
Silvia, siku zote mtu anayelia maana yake amekata tamaa. Mimi naomba nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Si vyema kuendelea kulia siku hadi siku. Si vyema. Kama jambo kutokea tayari limeshatokea na hatuwezi kukubali, yani kupingana na ukweli. Huo ndio ukweli halisi. Na hata ukisema ulie miaka 900,000 haitoweza kuja kubadilisha ukweli. Ukweli utabaki pale pale kwamba Silvia sasa hivi ni mjamzito. Ukweli utabaki pale pale. Sasa hivi maisha ambayo tunaishi ni maisha magumu, maisha ya dhiki, kutokana na mazingira ambayo sisi wenyewe tulijitengenezea hapo awali. Kwa kikubwa tu labda nikushauri ama nikusihi, si vyema kila siku kuendelea kulia. Si vyema kila siku kuonekana mtu ambaye ni mnyonge. Nina uhakika hata iko kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo lako na yenyewe kitakuwa kinasikitika sana. Mimi nikuombe kuwa katika mazingira ya kawaida, kuwa na amani. Madam mimi nipo, hakuna lolote litakaloshindikana.
Ndio. Najihurumia sana, pia naihurumia nafsi yangu. Sihurumii nafsi yangu tu, pia namhurumia na huyu mtoto ambaye anakuja kwa siku za mbele. Nitamwambia nini mimi mpaka anielewe? Au tutamwambia nini ili mtoto aelewe? Na mimi ndo mkosaji, mimi ndo msababishaji wa matatizo yote haya kwa tamaa zangu binafsi. Na naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimesababisha. Naumia.
Silvia, labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Haya ndo maisha sisi ambayo tulijichagulia. Na kila mtu anayelia siku zote waga analia huku akiwa ameshika kichwa chake mwenyewe. Kama kuyaharibu tuliharibu sisi wenyewe, basi hatuna budi kuweza kukomaa nayo. Hatuna budi kuweza kupigana nayo haya maisha kuhakikisha mpaka tunafikia kikomo. Lakini ukiendelea kulia haitosaidia kitu. Ukiendelea kuhuzunika haitosaidia kitu. Haitoweza kuja kubadilisha ukweli mdogo wangu. Na kuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi nipo kwa miguu yako wewe. Nipo kwa ajili yako wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hata kama watu wote watakutenga, mimi siwezi kukutenga. Hata kama dunia nzima ikakuchukia, Mwenyezi Mungu na mimi hatuwezi kukuchukia hata siku moja.
Pia naihurumia nafsi yangu na nafsi ya huyu mtoto ambaye anakuja huku mbele. Nitamwambia nini mpaka aelewe mtoto? Nailaumu sana nafsi yangu. Mimi ndo nimesababisha mambo yote haya yatokee. Naomba nisamehe tu.
Mimi binafsi nimekusamehe kwa sababu huwezi jua pia kwamba Mwenyezi Mungu ni kitu gani ambacho alikuwa anatupangia mpaka sisi kuweza kufikia hapa. Lakini si sawa pia kuendelea kujihukumu kila siku. Umekuwa mtu wa kujihukumu kila siku, umekuwa mtu wa kulia. Kubaliana na hali halisi, kubaliana na kila hali ambayo tunakwenda kupitia.
Sina mtu wangu, sina pa kuweka. Majirani wote wamenitenga, ndugu wote wamenitenga. Mimi kitu naishi.
Mtu yeyote anayelia ni dalili tosha ya kwamba yeye ameshakata tamaa. Sasa kwa hali jinsi ilivyo, wewe haupaswi kukata tamaa.